Waislamu nchini wamekumbushwa kujiuliza na kutafakari kuwa ni kwa kiasi gani wamefuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa sababu kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hayo yameelezwa na mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayub Mohamed Mahmud wakati wa maadhimisho ya Maulid ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Madrasat Nurul Yakin ya Magogoni kisiwani Unguja.
Kwa nini tunakumbuka kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tumekuwa tukikumbuka kumbukumbu hizi kwanza kwa sababu huyu ni kiongozi wa umma wa Kiislamu, lakini tunakumbuka pia kwa sababu ya historia nzuri ya kuzaliwa kwake, kukua kwake, pamoja na matendo yake yote. Matendo yake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam imekuwa kwetu ni kigezo kizuri cha maisha ya kuishi. Na kigezo hiki kinatutaka na sisi Waislamu tulio hai hivi sasa, kila unapofika wakati wa kukumbuka siku zetu za kuzaliwa, basi tujikumbushe hivi ni kwa kiwango gani tumefuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kama hatujafuata mwenendo huo, basi tujikumbushe tunayo dhima na tunao wajibu wa kuona ni namna gani tutafuata mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo hii ndani ya nchi yetu tumekuwa tukilalamika kwa changamoto mbalimbali. Tunazo changamoto za udhalilishaji hasa wa wanawake na watoto. Tunazo changamoto za malezi na makuzi ya vijana wetu. Tunayo matendo ya vijana wetu kutumia dawa za kulevya na kadhalika. Lakini kama tungelifuata vizuri mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni imani yangu kuwa nchi yetu ingelikuwa na wananchi wenye matendo na mienendo mizuri, na wala tusingelikuwa na changamoto yoyote kwenye udhalilishaji wala matumizi ya dawa za kulevya.
Tatizo jingine kubwa zaidi ambalo ni umiliki wa jengo.
Katika risala yao, wana madrasa hao wameelezea changamoto zinazowakabili kuwa ni pamoja na kuvuja kwa paa katika moja ya sehemu za kusomeshea na ukosefu wa vifaa vya ofisini vikiwemo kompyuta, mashine ya fotokopi na printer, vifaa ambavyo vingeweza kusaidia shughuli mbalimbali za kiofisi ikiwemo utunzaji wa kumbukumbu na uchapaji.
Mgeni rasmi, kama tunavyoelewa, kila lenye kulia halikosi kushoto kwake, lenye juu halikosi kuwa na chini. Hivyo ukiachia upande wa mafanikio, chuo chetu kinakumbwa ama kinakutana na matatizo kadha wa kadha, yakiwemo haya yafuatayo. Kwanza, chuo chetu kina ukosefu wa vifaa vya ofisini. Chuo chetu mpaka sasa kimekosa vifaa kama kompyuta, mashine ya fotokopi na printer, mashine ambazo zingeweza kutumika kwa ajili ya kuendesha shughuli mbalimbali za ofisi pamoja na kuweza kutunzia kumbukumbu za madrasa.
Mkuu wa mkoa Ayub ameahidi kugharamia ukarabati wa jengo hilo la madrasa sambamba na kutoa kompyuta na printer moja kwa ajili ya kusaidia kama ambavyo imeainishwa katika risala yao. Maulidi haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanafanyika ikiwa Waislamu kote duniani wameshiriki maadhimisho kama haya kwa nyakati tofauti katika mwaka huu ambapo ni miaka 1441 tangu kuzaliwa kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.